Ukiweza kuleta hiyo clip ambayo unaisema wewe, nitakupa milioni 10. Na mambo ya kinafiki. Nilichosema.
Simba Day nzuri kabisa ya viwango vinavyostahili. Ni Simba Day ya mwaka 2025. Mimi hapa leo nimekuja kuangalia mambo mawili. Cha kwanza tamasha, lakini cha pili nimekuja kuangalia timu nzuri itakayotuwakilisha kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa kweli Simba safari hii wamefanya usajili mzuri na wote mmeona. Hawa Gor Mahia waliokuja kucheza kiwango chao hakikuwa kidogo. Ni kweli wamefungwa goli 2-0, lakini ni timu nzuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumepata fursa ya kuona Simba ambayo ina uwezo wa kukabiliana vizuri na mpinzani imara. Na nimepata taarifa pale kwamba sehemu kubwa ya wachezaji wa Gor Mahia ni wachezaji wa Harambee Stars. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba imepata kipimo kizuri, kipimo cha timu iliyotoka kwenye CHAN. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Simba, nawatakia kila la heri kwenye mashindano ya kimataifa. Najua pia wanakwenda kwenye ligi, nawatakia kila la heri kwenye shirikisho tarehe 16, nawatakia kila la heri, na mengine nitaongea kesho kutwa kwenye ile siku nyingine, sasa kuitaja.
Tukio kwa ujumla lote lilikuwaje kwa upande wako, kuanzia maandalizi yao yalivyokuwa?
Ni nzuri, tukio ni nzuri sana. Moja kati ya mambo ambayo tumefanikiwa sana ni namna gani tunafungamanisha michezo na sanaa. Na mimi nafurahi ambavyo vilabu vinawapa nafasi wa wasanii wetu, wanakuja wanaperform, wanafanya vizuri, ni kitu kizuri sana. Unajua hii Simba Day na siku ya wananchi ni bidhaa kubwa. Kama mkiangalia humu ndani leo kulikuwa kuna wageni wengi wametoka nje ya nchi, na nafurahi kwamba wanazipanga katika siku zinazokaribiana. Maana yake sasa hivi tunaanza kuwa na mtoko wa Simba Day na siku ya wananchi. Mtu anatoka mkoani, anatoka nchi mbalimbali, anakuja hapa, anakaa siku zake 5, anaona Simba Day, anaona siku ya wananchi. Ni kitu kizuri sana, na tuendeleze utamaduni huu. Lakini pia nimefurahi wana Simba walipojaa uwanjani. Unajua uwanja wa Benjamin Mkapa uwezo wake ni watu 62,000. Wanapokuja watu pungufu ya hapo hatuutendei haki. Hata sisi wenye uwanja tunajisikia vibaya, lakini tukiona full house tunafurahi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anafuatilia matukio ya michezo, na leo amepiga simu amewatakia kila la heri Simba. Tusubiri kwa Yanga itakuwaje, lakini vyote kwa vyote tamasha lilikuwa zuri. Najua tunaanza ligi tukiwa na mguu mzuri.
Tunaanza ligi lakini ni jana tu tulikuwa kule Zanzibar kwenye mechi ya kuwania kufuzu kombe la dunia.
Ndio.
Nini ambacho una salamu gani unatumia club kwa ajili ya maandalizi ya wachezaji wao ambao tunawategemea pia katika timu ya taifa?
Ni kweli jana tulitegemea tungeshinda, tuendelee kuongeza uwezekano wa kupata nafasi kwenye playoff, lakini imekuwa ngumu. Mechi jana tumepoteza. Basi sisi Wakinga tunasema the hunter never miss. Tutarudi wakati mwingine tukiwa bora zaidi, lakini jana kwenye chumba cha kubadilishia nguo niliwaambia wachezaji wa Taifa Stars kwamba twende kwenye timu zetu tukiwa vichwani mwetu tumeweka mawazo kwamba tunatakiwa kwenda kwenye AFCON. Kwa kila mmoja akajipike kadiri ya uwezo wake kwa ajili ya kujiandaa kwenda AFCON. Hata ligi tutakapokwenda kuifanya safari hii tutaifanya kimkakati ili tutengeneze timu nzuri ya AFCON. Mategemeo yetu ni kwamba wachezaji wetu watatumia kipindi hiki kujiandaa vizuri, watatumia mafunzo waliyopata kwenye CHAN waende wakafanye vizuri kwenye AFCON. Haiko mbali, 2027 sio mbali. Kwa hilo ndio kubwa hasa ambalo jana tumezungumza na wachezaji, wameniahidi watajipanga vizuri.
Malalamiko yamekuwa mengi kuhusiana.
Mlifika katika hatua ya fainali lakini hamkubeba kombe. Yeah. Kikosi ambacho mmekisajili kinaweza kuonyesha mapinduzi mengine ya ushindani.
Ile ni Confederation, hii ni Champions League na timu ina wachezaji wengi wapya, ndio kwanza anza kuzoea. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda tutaanza kuangalia, lakini pia tujaanza kuona timu zingine zina uwezo gani, zinachezaje. Kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kutabiri kwamba itakuwaje, lakini yote kwa yote tunajua tumesajili timu nzuri itapambana kuchukua vikombe.
Kwa upande wa ligi kuu vipi?
Ligi kuu sijaziona timu zingine, kwa hiyo siwezi kujua.
Lakini umeona sajili ambazo wamezifanya?
Usajili ni majina, bado timu wenyewe unaweza kuwa na wachezaji, bado timu inayocheza ni tofauti. Yeah.
Kwa upande wa maandalizi kwenye michuano yote mnayoshiriki, ugumu pia wa ratiba.
Tumeshaanza, tulikuwa kwenye kambi karibu wiki 4, ni maandalizi. Kwa hiyo tunaendelea kujiandaa na mpaka ikamilike ni wiki 6. Kwa hiyo timu bado inaendelea kujiandaa. Itaanza mashindano lakini bado haijakamilisha.
Ni zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea msimu mpya baada ya kupewa majukumu mapya na Mohamed.
Ndio
Hususan ni mechi inayofuata ya Ngao.
Yeah, inafuata dabi.
tunajipanga kufanya mambo makubwa, kucheza mpira, lakini vile vile kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyika. Kuna mambo ya kadi za wanachama na mambo mengine ambayo tunatakiwa kufanya. Kuna miundombinu, vitu ni vingi vya kuweza kufanya.
Mchezaji ambaye hajanivutia Abdulrazak Hamza. Why? Bado anacheza kwa kuogopa, bado slow, lakini bado pia anapiga pasi, yani tunasema pasi zile za masiara. Lakini mchezaji ambaye alionivutia, kuna wachezaji watatu. Kuna mchezaji anaitwa Nabi Kamara. Cha kwanza yule tenki lake ni kubwa, yani ni mchezaji ambaye yes, transition to attack, transition to defend ni kubwa. Unaona kabisa alikuwa anaenda huku na huku.
Jaribu kuangalia washabiki wetu wanapenda kuona nini, nini ambacho wanahitaji, na kile ambacho wao wanakihitaji ndicho ambacho sisi tunakuja kudeliver. Wale ambao wanataka kushindana kwamba kwa nini wale wamefanya ili sisi tufanye vizuri zaidi, hayo yatakuwa ni ya kwao wao. Sisi tunafanya kitu ambacho kiko katika mahitaji yetu na kiko katika wakati husika, na ndio maana kila mwaka kunakuwa na vitu vingi tofauti kinyume na kile ambacho wao wamekuwa wakifanya.
Mwenyekiti, mmekwenda kufungua msimu na moja kati ya michezo migumu dhidi ya Young Africans. Maandalizi yakoje na pengine mchezo tarajia kuwa na uzito gani kwenu kwenye ngao ya jamii?
Tunaenda kucheza mechi kama zilivyo kawaida na tutafanya maandalizi kukabiliana nao. Simba haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote. Sisi tunacheza na timu zozote. Tutajipanga kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Tendency ya matokeo kwenu sio nzuri, mna kitu chochote mnabadilisha?
Wewe labda hujui tu historia ya mpira. Kama unazungumzia mambo ya tendency, sisi tushawafunga mara nyingi tu. Tushawafunga mara 8, 9, 10 mfululizo. Hiyo ni sasa hivi imetokea bahati mbaya, na mara nyingine kwa sababu tu kwa kuwa miaka hii mechi za Simba na Yanga zinakuwa nyingi katika msimu mmoja. Miaka ya nyuma ilikuwa mechi 2 au mechi 3. Kwa hiyo ilikuwa kuna namba ndogo ya kukutana nao. Lakini pia mpira wetu sasa hivi umegubikwa na mambo mengi ya hovyo hovyo. Kwa hiyo sisi ndio maana tunafanya mabadiliko, tunahakikisha kuimarisha timu yetu ili kuweza kukabiliana na changamoto za aina hiyo.
Kwa upande wa kocha, mimi ni Mwalimu Davis Fadlu amesema huu ni mwaka wa mafanikio. Kwako mwenyekiti, una nini cha kuambia wanasimba katika nafasi yako?
Siwezi kusema kinyume na alichosema yeye.
Wakati unaomba ridhaa ya wanasimba kwa mwenyekiti wao, waahidi kwamba ungepata matokeo dhidi ya Young Africans, imekuwa ngumu. Kuna lolote ambalo unaweza kuambia kuelekea mchezo huu unafuata
Unao shahidi wa hayo niliyoahidi?
kuhusiana kwamba utapata matokeo mbele ya Yanga?
Unao shahidi?
Nakumbuka ulizungumza kwenye mkutano mkuu wa
Unakumbuka wapi? Ukiweza kuleta hiyo clip ambayo unaisema wewe, nitakupa milioni 10. Kama unao sasa hivi nikupe.
10 million.
Tuachane na mambo ya kinafiki. Nilichosema, tutahakikisha tunapambana na kuwashinda Yanga. Yanga inapofungwa mimi nafurahi zaidi. Hilo ndo nilolisema. Kwa hiyo kabla hujauliza kitu, kuwa na nafasi nzuri ya kujifunza kwanza. Hem, tafuta hiyo clip kwanza useme. Alafu jukumu la kucheza mechi haliko kwangu peke yangu. Mbona watu wengine hamuwaulizi maswali ya aina hiyo? Kwa sababu mimi Mswahili, eh? Asanteni sana.
Naamini mtakwenda kuchukua ubingwa.
Sasa hayo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini nia yetu tufanye hivyo.
Kwa mechi ya leo ya kirafiki dhidi ya Gor Mahia inaleta tafsiri gani kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Hiyo mambo ya Yanga siwezi kuzungumzia sasa hivi.
Kwa maana ndio mchezo ambao uko mbeleni, mmeshamaliza mchezo wa leo.
Sawa, sawa, sasa hiyo siwezi kuzungumzia.
Mzee Dalali, wewe ni muasisi wa ili tamasha. Leo hii tumeona watu wameitika, wasanii mbalimbali wameperform. Furaha yako kubwa kiasi gani kuona jambo kama hili na rais wa nchi amepiga simu hapo kuwapongeza wana Simba?
Mimi nafurahi kwa sababu viongozi ambao baada ya mimi wale waliokuja sasa wanaliendeleza hili jambo. Ushaelewa? Lazima nifurahi na limekuwa kubwa, sio Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania.
Tumeona wachezaji wapya kwa namna kikosi chako ulichokiona Mzee Dalali, mashindano yalikuwa mbele yenu, ngao, ligi na pamoja na FA, na zungumziaje marejeo?
Bado mapema, bado timu nzuri, lakini bado mapema kwanza. Timu nzuri.
Wanasimba wanaendelea na kauli ile kwamba waendelee kusubiria kwa maana wasio na haraka.
Subiri vipi sasa? Sio mechi ya kwanza, ya tena ya majaribio.
Kwa maana wanasimba wamekaa muda mrefu hawajapata kombe Mzee Dalali.
Sasa hayo amesema kujibu hayo.
Lakini unaiona timu kwenda kupa ni kombe. Timu ya kuleta ubingwa mnaiona.
Hakuna mtu anakwenda kupigana aseme mimi nishindwe. Au sio?
Yoyote aje.
Yote aje.
Neno lako kwa wanasimba.
Mimi nasema kama kila tunapocheza washabiki wajazane uwanjani, waje kushangilia timu yao.
Shukrani.
Asante sana.
Na.
Mzee Hassan Dalali, Mzee Dalali huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba, miongoni mwa wale mashabiki wakubwa kabisa wa klabu hii, ambao kwa ufupi tukisema Simba lialia, hawa wale Simba lialia. Tamasha la Simba Day ambalo limeasisiwa 2009 kwa kumbukumbu zangu, yeye ni miongoni mwa